Alisema kwamba hakuna kitu kilifanyika, na kweli hakuna kitu ilifanyika, lakini pia kitu ilifanyika, lakini kile kilifanyika ni kitu ambayo huwezi ona na macho. Nafikiri kwa wale wetu wanatoka Maikona Ward, wale wako Uri Hills, ya Gara, Boke, ya Manguto, all the way to ya Ngano, waliweza kusaidika na water tracking wakati ya drought ile ya juzi. Hiyo kazi tulipatia Tuye na alifanya kazi vizuri. Wale watu wa Uri Hills ambao I don't know kama kuna mtu kutoka Uri Hills hapo. Nafanya barabara sio? I think wanaweza toa ushuhuda juu ya hiyo, juu kila I think Uri Hills kuna karibu sehemu tisa na walikuwa wanapata maji siku mbili kila wiki kwa muda wa miezi 2. So vile alisema pesa zingine tuliweka kwa vyakula, ingine tukaweka kwa water tracking. Hiyo kazi ya water tracking ilifanyika, lakini inaweza onekana kweli? Haiwezi kuonekana. That's what happened 2022 2023 financial year. Mwaka huu 2023 24, kota mbili imeisha, tuko na kota mbili imebaki kuimplement programs ambazo ziko kwa budget mwaka huu. Vile ambavyo alisema kuna directives zilikuwa zimetolewa na serikali ya His Excellency President Ruto ya kwamba kila county itoe 250 million kwa industrial park. Umewahi kusikia kitu inaitwa industrial park? Umewahi kusikia?
Hiyo ni nini?
So industrial park, kila county itakuwa anaweka mahali fulani, watatenga mahali fulani waweze kuweka factories ambazo zitakuwa na zina process bidhaa ambazo ni common hapa. Kama Marsabit County mahali ambayo imetengwa iko Moyale, mahali inaitwa Kalaliwe. Wataweka industries ambazo zitakuwa zinatengeneza tanneries ya ngozi, processing ya vile vitu ambavyo vinatokana na wanyama wetu, tufanye value addition ndio waweze kupata soko hata nje. So wamesema tutenge 250 million kwa hiyo project. Bajeti yetu ilikuwa imepita hapo mbeleni, hatukuwa na hiyo pesa. Juzi President amelaunch tena kitu inaitwa Community Health Promoters. Umesikia sio? Sasa county watakuwa wanatoa shilingi 200,000, 2,500 kila mwezi kwa mfanyikazi moja. National government pia wata contribute 2,500 so that our community health promoters wawe wanalipwa shilingi 5,000 kwa mwezi, wasio wanafanya kazi ya bure vile walikuwa wanafanya hapo mbeleni. So that means itabidi tutafute shilingi milioni 40, milioni 72 kwa hii budget. So kuna programs kama hizo and hiyo ndio sasa ifanye tukalie supplementary. Hata nimetoka kwa hiyo mkutano sasa, nimetoka kwa hiyo mkutano. So ikiisha, nafikiri program zile zimebaki zitafanyika, na hakikisha kwamba hakuna program itakuwa kwa budget na haitafanyika. Hiyo ndio kesho tunatolea. Ya pili, nina ombi kwenu nyote. Nyinyi ni wakazi wa wards kadhaa, Maikona, Kalgi, Bubisa ward. Nyinyi pia mko na jukumu. Mkisikia kwamba kuna public participation ya budget, watu hawaendi kuparticipate kwa hiyo program kwa sababu hawatalipwa pesa. Si ni kweli?
Ni kweli.
Mnajikosea sana. Sisi hatuna ratiba maalum ya kuguide public participation kwa budget. Watu 10 akishafika mahali fulani, tangazo imefanyika, nasemekana kutakuwa na public participation ya budget Maikona town. So wale watu wa county government wakishaenda huko wapate watu 10, watafanya kazi nao tu. Wewe uko Maikona town ukuji kwa sababu hautapata allowance. Tafadhali usiangalie hiyo shilingi 1,500 ambayo unapata. Kila unakuja kufanya ndio muhimu zaidi. So kama kuna tangazo ya public participation, tuhakikishe tuna participate kwa hizi program. Tuko na jukumu kama wananchi. Ya pili, program zetu nyingi za budget, ukiangalia budget ya county government from 2013 mpaka juzi ni programs ambazo zinahusika na Buildings, vitu ya ujenzi. Hizi vitu havina maana, haina impact kwa maisha ya watu. Leo hii ile drought tulipitia mwaka uliopita imekuwa funzo kwetu, ama si funzo? Kwa hivyo hakuna njia tutakaa tunaongojea msaada kutoka nje kila wakati, tupatiwe vyakula, tupatiwe maji ya kunywa, hatuwezi endelea njia hii. So budget ile tunafanya lazima iwe inalenga towards drought resilience. Watu wa Kalacha, ukiangalia budget ya mwaka huu tuko na 1.2 million ya Kalacha. Hiyo pesa ni kidogo sana, sio? 1.2 only ya Kalacha town, eh? Lakini tuko na sababu. Kama kuna donors ambaye watakuwa wanatufanyia kazi ambayo tunatarajia kufanya, hiyo pesa tutapeleka mahali nyingine isaidie wananchi wetu within that ward. Kalacha Water Project ile ilikuwa imeanzishwa na LMS. I think Galgalo unaweza kumbuka vizuri sana. Hiyo program tumepata funding tena. Hao watu watakuwa wanatoa maji kutoka Kalagoda, sio? Iende kwa ile tanki ya zamani, kutoka iwe huko iwe piped to Kalacha town. Jukumu letu ni kupeana tu water kiosk kama tatu. Hiyo town itakuwa na maji. Kutur tunafanya irrigation. Tutakuwa tuna pipe maji kutoka kwa borehole ziende kwa manyata hiyo yote ya Kutur. Watu waweze kupanda nyasi, waweze kupanda vyakula ambayo itakuwa inawasaidia. Hiyo ndio njia ya kwenda. Hii mambo ya kujenga ECD, mambo ya kujenga vitu fulani, tuachane hizi mambo ya ujenzi. Wacha tu focus towards program ambayo itakuwa inatufanya tuweze kujisaidia wakati kutakuwa na drought. Tuko pamoja? Ama umelala? Hiyo ndio sababu umekuja hapo, sio? Tafadhali ile budget tunafanya lazima ikuwe na impact kwa maisha ya watu. Ibadilishe maisha ya kina mama, ibadilishe maisha ya vijana na iweze kusaidia hata wazee. Hii Chalbi Desert, if only tunakuwa serious, ile chakula itakuwa natoka pale ni enough kulisha hata kaunti mzima. Kwa hivyo tukue focused on that. Ya mwisho, ukiangalia ile kazi imefanywa na former government ya Ukur, ujenzi zimefanywa vizuri sana, kazi iko sawasawa, lakini hizo buildings nyingi zimekuwa vandalized. Na wale wanafanya hiyo vandalism ni sisi wenyewe. Tunajengea mahali ya kufanya mkutano, tunatoa mlango, tunatoa dirisha, tunatoa mabati. Jamani, tutaendelea namna gani sasa? Hata wenyewe itakuwa na maana gani? Na wale wanaharibu hizi vitu ni wale ambao wako miongoni mwetu, sio watu wa nje. So tuko na jukumu popote tunapoenda, tunafaa kuchunga vile vitu ambavyo tumejengewa. Mimi niliingia kwa siasa 2017, lakini nimekuja kuona jamii ya Marsabit County generally, ile kitu tunajua ni kitu yangu, vitu yetu haiko. Si ndivyo? Eh? Nafikiri itabidi tubadilike. Kwa sababu serikali haiwezi kukujengea kitu binafsi yako. Kile itafanyika, inafanyika kwa community mzima. Kwa hivyo tuachane hii mambo ya kusema mimi, mtaanze kusema sisi. Asanteni sana.